Inua mkono wako, sema: E Mungu uliye hai, E Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa jioni ya leo. Sema nami, e Bwana, niko tayari kupokea neno lako, niko tayari kusikia hekima yako, niko tayari kupokea kile ulichonikusudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako ya kuniwezesha kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, amen. Kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho, kichwa cha somo cha kikongamano, tunasema namna ya kushughulikia vyanzo vya sauti inayopambana kuharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Kwa ukiangalia kwenye hili somo utagundua kuna vyanzo vya sauti, alafu kuna kitu kinaitwa uharibifu wa imani na uharibifu wa maisha yako kiujumla. Sasa nilikueleza nikakwambia nyakati tulizo nazo kuna kuharibikiwa kwa imani, lakini kuna kubadilishiwa imani. Na adui anafanya kazi kwa nguvu sana, kwa sababu ameweka mapandikizi kila mahali. Anapandikiza kila mahali, ana pandikizi lake kila mahali. Ana mapandikizi ya kimafundisho, ana mapandikizi ya watu, ana mapandikizi ya kiutumishi kabisa. Yaani anayetajwa ni Yesu, lakini pandikizi la adui. Kwa hiyo ana mapandikizi kila mahali. Kazi ya yale mapandikizi ni kuhakikisha yanaharibu mbegu njema ya Mungu na kuizofisha kabisa. Na ndio maana nikasema kuna nyakati ambazo tunaenda nazo hawataua imani yako kabisa, ila wanaigeuza imani yako. Unabaki unasema Bwana asifiwe, unabaki unasema namwamini Yesu, lakini sio msingi wa imani ile ya kweli. Inakuwa imechakachuliwa, kwa lugha nyingine imefanyiwa modification, kwa maana ya kutoa kile kilicho halisi na kuweka kitu kingine, alafu inakuwa imefunikwa na cover ya Yesu. Kwa hiyo unapotembea unasema namwamini Yesu, lakini ile imani yenyewe original ya kumwamini Yesu imebadilishiwa. Yaani ni umebadilishiwa kule ndani. Na kwa sababu sikufundishi, ningekueleza dalili za kujua kwamba kuna mabadilishano, yaani kuna mchakato wa kunibadilishia imani kwenye maeneo kadha wa kadha. Ningekueleza kwa sababu kuna dalili kabisa, na unaanza kujua. Na unajua tabia ya imani inaweza kudhoofika, imani inaweza kuyeyuka, imani inaweza kuwa na nguvu, imani inaweza kukua, imani inaweza kufa, imani inaweza kuwa hai. Imani, yaani unakuwa na imani lakini imani iliyokufa. Sasa ukisema tu mimi imani yangu imekufa, usipojua imani ikifa ni hali gani anakuwa nayo huyu mwamini. Kwa sababu ukianza kujua hali anazokuwa nazo mwamini ambaye imani yake imekufa, ni rahisi kujitathmini, kujua imani yangu iko hai au imekufa. Ukianza kujua mwamini ambaye imani yake imezofika, ni rahisi kujitathmini, imani yangu ina nguvu au imedhoofika. Ukianza kujua dalili za mwamini ambaye imani yake imejengwa katika hekima za wanadamu na mapokeo ya kibinadamu, unaanza kujua, je, imani yangu imejengwa katika nguvu za Mungu au katika mapokeo ya kibinadamu? Kwa sababu ni imani ile ile ya kumwamini Mungu, lakini moja imejengwa kwenye mapokeo na kwenye hekima za wanadamu, na inamhamasisha huyu mtu kumwamini Mungu, lakini tatizo lake moja tu ni kwamba imejengwa kwenye hekima za wanadamu, lakini hii nyingine imejengwa katika nguvu za Mungu. Utaona hata vyanzo vyake.
Na ukiuliza hawa watu utasema, mwalimu, kwani walipata wapi hiyo imani? Walipata makanisani wote. Kwa sababu walikutanaje na hiyo imani? Walikutana kwenye mafundisho. Kwa sababu Paulo ameeleza wazi na amezitenganisha hizo imani kabisa. Ameeleza wazi. Mzee Yakobo naye akaeleza wazi. Kwa sababu kwa Paulo yeye anaeleza imani iliyojengwa katika nguvu za Mungu na iliyojengwa katika hekima za wanadamu na vyanzo vyake. Kwa mfano imani, ili ujengewe wewe imani iliyojengwa katika hekima za wanadamu, mtu anayekufundisha neno la Mungu, moja, hatazingatia uongozi wa Roho Mtakatifu. Anaweza akaongozwa na watu wanataka kusikia nini, sio Mungu anataka awape nini. Hatataka kuzingatia Roho Mtakatifu kwenye majira haya, kalenda yake inasema nini kwa watu wake. Hatazingatia. Anachojua tu ni kwamba watu wanachohitaji ni kufunguliwa, watu wanachohitaji ni kupokea upako, watu wanachohitaji ni kuokolewa. Na ndio maana sasa watu wanaongozwa sala za toba. Huyu huyu ukikaa naye unamuuliza uliokoka, anakuambia niliokoka lakini bado nina mashaka na wokovu wangu. Swali la kwanza, ukikuta mtu ameokoka alafu maisha yake ya wokovu yanapata shida, mimi nikiwa mwalimu namuuliza ni nani alikuongoza kumpokea Yesu? Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana tunawafundisha watu kuwa makini unaposikiliza mafundisho. Nyuma ya mafundisho ni roho gani? Ni nguvu gani inayosapoti yale mafundisho? Nyuma ya mafundisho kumebebwa nia gani? Unaposikia mafundisho, jambo la kwanza la kupima, kwa sababu Biblia inakuagiza upime. Usipokee fundisho lolote bila kupima. Na hata hapa nimewahi kusema, kwa sababu fundisho lolote unalolipokea likiingia ndani yako linageuka kukutawala, kwa sababu nyuma ya kila fundisho kuna roho. Ndio maana Biblia inasema zijaribuni hizo roho. Lakini ukienda kufuata pale context inazungumza juu ya kutest, kujaribu doctrine. Kujaribu doctrine maana yake kulijaribu fundisho la msingi, kwa sababu fundisho linaweza kukufungua au kukufunga, linaweza kukuweka kuwa huru au kuwa mtumwa, linaweza kukupa ujasiri au kukupa hofu. Fundisho linaweza kukuonyesha we ni nani au likakuondoa kwenye kujijua kabisa, ukajiona we ni mpagani, hufai kabisa mbele za Mungu. Fundisho. Jambo la kwanza la kupima, ili fundisho ninalojifunza linanipelekea kumjua nani, mwalimu au Mungu? Ili fundisho ninalojifunza linanipeleka kujenga mahusiano na nani, na mtumishi au na Mungu aliye hai? Alafu ni matokeo gani yatatokea baada ya kujifunza hiki ninachojifunza? Kwa sababu huwezi kujifunza kitu bila kupima kule mbele, ni matokeo gani nitapata? Jina la Yesu litukuzwe. Sasa nimeshakwambia malengo kama manne na nilikwambia yako saba. Leo tunaendelea na kipengele kingine ambacho tulikuwa tumeanza, vyanzo mbalimbali vya sauti. Na nilikwambia sauti, chanzo cha kwanza ni Mungu. Nilikutajia vyanzo kama saba kama sijakosea. Si saba, si ndio watu wa Mungu? Nilikutajia vyanzo kama saba, vyanzo vya sauti. Nikakwambia chanzo cha kwanza ni Mungu. Swali linakuja, je, sauti ya Mungu inaweza kuniharibu na yenyewe? Ndio swali linakuja, kwa sababu tunazungumza juu ya vyanzo vya sauti zinazoweza kuharibu imani yako na maisha yako. Je, sauti ya Mungu inaweza kuniharibu? Ndio swali, kwa sababu sauti ya Mungu imebeba uzima, imebeba amani. Sasa inapokuja kwenye swala la uharibifu, sauti ya Mungu inaweza kuniharibu? Najua 100% utasema hapana, na utakuwa uko sahihi. Lakini kwa muktadha wa somo, ukikaa darasani unaanza kuchambua sasa, mpaka inatokea sauti ya Mungu imeleta madhara kwenye maisha yako. Maana yake ni kitu gani kimetokea? Jambo la kwanza la kufahamu, Kwa sababu nilikusomea hapa mistari Yohana 5:25, nikakusomea Matendo ya Mitume, nikakwambia Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sauti ya Roho Mtakatifu ndio sauti ya Mungu hiyo hiyo. Roho Mtakatifu akasema, maana yake ndio sauti ya Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Sasa tunaposema sauti ya Mungu inawezaje sasa ikaleta shida kwenye maisha yako? Nilikwambia ukitaka ujue namna ambavyo sauti ya Mungu inaweza kuleta shida, lazima ukae kwenye darasa la kujua sauti ya Mungu imebeba vitu gani. Kwa sababu nilikwambia jambo la kwanza, sauti ya Mungu imebeba uzima, imebeba uhai. Ili mtu awe hai kiroho, lazima sauti ya Mungu iwe halisi kwenye maisha yake. Lakini sauti ya Mungu ndani yake, nikakwambia, ili mtu aweze kujitambua na kujijua, sauti ya Mungu imebeba utambulisho. Kwa sababu ndani ya sauti ya Mungu kuna utambulisho. Na ukisoma kwenye maandiko utaona kuanzia Agano la Kale mpaka Jipya, ndani ya sauti ya Mungu kuna utambulisho. Wakati Musa anachunga nini? Wanyama wa mkwe wake. Akaona maono, aliona maono kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 3, si sawa? Anaona maono. Maono gani anayaona? Anaona maono, kijiti kinateketea, kinawaka moto lakini hakiteketei, moto hauzimiki. Akasema nitageuka nitazame nini maana ya maono haya. Alipogeuka, Biblia inasema Mungu alipoona amegeuka, ndipo akamuita kutoka kwenye ule moto. Alipomwita ndipo akaanza kuongea naye, na ndipo anamwambia Musa. Maana yake Musa alishajisahau yeye ni nani. Yeye anajua yeye ni mchunga wanyama wa mkwewe, na anajua yeye ndio maisha, kashaoa na kuoa, anaishi, anarudisha wanyama, anakaa na familia yake, yuko na amani kabisa. Lakini siku ile anasikia sauti ya Mungu ikimwambia, wewe ni zaidi ya kuchunga wanyama. Nilichokuletea duniani sio kuchunga wanyama. Kuna watu wangu kule wamelia na nimesikia kilio chao. Wewe ndio ninayekutuma ukawatoe kule. Kwa sio kazi yako kuchunga wanyama, kazi yako wewe ni kuchunga watu wangu wale. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini alijuaje sauti ya Mungu? Paulo hivyo hivyo akiwa kwenye kanisa la Antiokia, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Maanake anawaambia nyinyi sio watu wa kawaida, kuna ajenda ninayo na nyinyi. Nini namtambulisha? Sauti. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa ninaomba niende mbele, alafu tuzungumze hivyo vipengele, tuingie kwenye maombi. Angalia hapo kwenye sauti ya Mungu, takuwa naendelea huko mbele, nitakuwa nakueleza taratibu taratibu, lakini nitakueleza kwa nini sauti ya Mungu usipoizingatia inaweza ikaleta uharibifu. Lazima ujue imebeba nini. Na moja ya vitu vinavyosababishaga uharibifu kwa watoto wa Mungu, kuna sauti ya Mungu inamjilia mtoto wa Mungu, ndani yake imebeba maangalizo au makatazo na maagizo. Yaani sauti ya Mungu inakuja. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanani, Mungu anawaambia nimekubariki. Yaani kwa mfano ni kama hivi tunaomba hapa maombi, afu Mungu anasema nimekufungulia mlango wa kuinuka kiuchumi. Na unaona kabisa mlango unafunguka. Na hiki ndio tuna mess up wengi. Mlango umefunguka, mtu anakimbilia tu kwenye ile fursa ambayo Mungu, lakini hatafuti kujua kwenye huku kufunguliwa mlango Mungu amenikataza nini ndani yake. Kwa sababu ndani ya baraka Mungu atakuwekea mpaka. Kwamba sawa, nimekufungulia fursa, lakini kuna hiki usije ukagusa, kuna hiki usije ukafanya. Sasa unakuta mtu ameinuliwa lakini hajasikia sauti ikimpa maagizo. Unajua kinachotokea nini? Mwalimu, unataka kuongea nini? Angalia, kasome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura ya 34. Umeona kitabu cha Kutoka sura ya 34? Bwana asifiwe. Kutoka sura ya 34, Mungu anaongea na Musa mlimani, bado anaongea naye, anampa maagizo mengi. Angalia mstari wa 12, 34:12. Kwenye maagizo na maelekezo na sauti ambayo Mungu anampa, anamwambia hivi.
Mstari wa 12, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Angalia sasa, ni sauti ya Mungu hiyo, lakini ndani ya sauti yake anatoa angalizo. Sawa, ninakuinua. Sawa, ninakupa nchi uimiliki. Sawa, ninakupa. Binti ameomba, Mungu nipe mume, nataka mume mcha Mungu, nataka mume ambaye ni mtumishi wako. Mungu anasema sawa, ninakupa, lakini angalizo. Ninakupa kilicho kizuri, lakini angalizo. Kwenye hicho kilicho kizuri, mimi nakijua vizuri, ndani yake kuna udhaifu. Sasa jihadhari nafsi yako. Jihadhari maana yake itunze nafsi yako, ilinde nafsi yako. Chukua tahadhari juu ya chochote kitakachotafuta kuharibu nafsi yako. Ndio maana ukisoma hadi kwenye Waibrania, Mungu anapokutuma kamuonye mtu, anasema ulinde moyo wako kwanza, alafu ndipo uende kumuonya mtu. Kwa sababu kuna mtu utaenda kumuonya, badala ya kuonyeka anakurudishia mishale mizito, alafu wewe ukuulinda moyo wako. Uliyetakiwa kumsaidia anaharibika, na wewe ambaye ulikuwa unapeleka msaada unaharibika. Nasikia se watu wengine bwana, walina matingo kweli kweli, wanasumbua. Yaani mtu unaenda kumsaidia halafu anaongea vibaya, hana kiburi, unaanza kumsema pembeni, kumbe wewe tayari umeshaharibika, ukuulinda moyo wako. Mungu anataka awape nchi ya Kanaani, lakini anawapa angalizo. Na ndio maana sasa watu wengi, usije ukasema Mungu aachiliagi baraka, Mungu afunguagi milango. Milango inaweza kufunguka, mingine inafungwa, sio shetani. Maagizo yaliyoko kwenye sauti ambayo ililetwa na Mungu kufungua hiyo milango umeacha. Unapoacha, unapoanza kwenda kwa mazoea, unapoanza kwenda kwa ukawaida, na hakuna kitu hatari kama kwenda kwa ukawaida, kama kwenda kwa mazoea. Kawaida, kawaida, kwamba mimi nina kawaida hii, mimi nina kawaida. Kasome Biblia, watu wote waliokuwa wamejenga kawaida wakasahau Mungu azoeleki, wakasahau Mungu hawekewi mipaka, wakasahau Mungu akiamka leo sio kama jana, wakasahau Mungu hafungwi na muda, Mungu halali wala asinzii. Kwake ameweka vitu vyake ni vipya kila siku asubuhi. Wewe unaenda na kawaida zako kwamba nimezoelea hivi, nikifanyaga hivi inakuwa hivi, unakwama. Ndio maana sauti ya Mungu haitakufanya uwe na kawaida wala mazoea. Kwa anawaambia jihadharini. Hasa mwalimu, kilichokuwa kinawaharibu Israeli ni nini? Sauti ya Mungu ile ile inawaambia, kwa kuwa umeshindwa kutii, nilikwambia usiabudu miungu mingine. Sasa miaka 7 inakuhusu ya kutumikishwa. Mtu anapita kwenye mateso. Angalia mtu anayepita kwenye mateso, alafu teso analopitia sio pepo lililosababisha. Teso analopitia ni ukaidi wake. Unaelewa maana yake? Hata ungekemea wewe uwe na upako namna gani. Ndio maana kuna watu, hata nilikwambia kuna issue hapa, hata aje nabii anashusha moto huvuki, kwa sababu zinamuhusu Mungu na wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Zinamuhusu Mungu na wewe. Wokovu bila mwongozo wa Roho Mtakatifu ni nila nzito, nakwambia. Kwa anasema jihadharini, jihadharini, jihadharini. Na ukisoma kwenye nyaraka huku alisema jihadharini. Kwenye nyaraka Paulo anasema enendeni kama inavyoipasa Injili. Enendeni kama inavyoipasa Injili. Manake msienende kwa vile mnavyojisikia. Kuna standard za neno la Mungu zimewekwa kwamba hivi ndivyo mnavyopaswa kuenenda. Unakuta mtu amesoma lile neno, amehubiriwa na kufundishwa, alafu analifunika anasema hili kwanza alinitii moyo. Mimi nataka lile neno mwalimu atasema sasa Bwana anaenda kufungua madirisha ya mbinguni. Mahali ulipokwama Bwana anakuinua. Anasema hilo ndio nalitaka. Ni kweli Mungu atakuinua, lakini unaweza kubaki pale alipokuinua au utaporomoka. Kasome kwenye Biblia. Wafalme wa Israeli wengi walikuwa wanaanza vizuri, afu mwisho wanaporomoka na wanakufa vibaya.
Wengine wanakufa na matumbo, wengine wanakufa na ukoma, wengine wanakufa kwa sababu tu Mungu amemuinua. Ila pale alipoinuliwa, sauti ya Mungu iliyomwekea mipaka hakuendelea kuifuata, ile ile inakuja kumpiga, kwa sababu ndani ya sauti ya Mungu ameweka maangalizo na adhabu utakayopata. Kwa mfano, angalia hapa, anasema jihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi unaoiendea. Alafu anasema lisiwe mtego kwako. Kazungumza kwenye sauti. Wewe ukifanya, umeenda kweli kwenye nchi aliyokuambia, lakini hukuzingatia alichosema. Maana yake ukifanya inakuwa mtego, na Mungu akisema maana yake kinakuwa kama alivyosema. Sasa watu wakionaga huo msemo wanasema tu Mungu akisema nitakubariki basi atakubariki. Na Mungu akisema kwamba ukikosea utapigwa, ujue utapigwa kweli. Unamkumbuka yule nabii kijana kwenye ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kama sijakosea. Nabii kijana, si unamkumbuka? Mnamkumbuka yule nabii kijana alitumwa kwenda kutoa unabii. Yeroboamu ameamua kuinua madhabahu nyingine, anawazuia watu wasiende Yerusalemu kuabudu, anawazuia. Ameinua madhabahu akatengeneza ndama wawili, alafu anawazuia watu wasiende Yerusalemu. Kwa nini? Anasema wakienda Yerusalemu watamgeukia mtawala yule mwingine, watamgeukia mtoto wa Suleiman. Sasa ameinua madhabahu anawazuia. Mungu akatuma kwa mara ya kwanza. Mungu alikuwaga atumi manabii kutoka taifa la Yuda kwenda taifa la Israeli, lakini mara hii Mungu anatuma kwa sababu taifa limetoka kugawanyika, anatuma nabii tena kijana atoke huko, lakini kwenye kumtuma kwake aliweka maangalizo, tahadhari kwamba kafanye unabii, lakini hakikisha hauli chochote, usile chakula, urudi hivyo hivyo. Yeye alipofika pale akafanya kama alivyofanya. Kwanza akataka kuzuiliwa na mfalme, jambo likatokea la kimuujiza pale. Akafanya alivyotakiwa kufanya, akaanza kurudi. Wakati anarudi anatembea, taarifa zikaenda kwa yule mzee, nabii mzee aliyekuwa kwenye ule mji. Akamwambia kuna nabii amekuja hapa, amefanya hivi na hivi na matukio yameonekana. Ziliporudi maandiko yanasemaje? Yanasema yule nabii akatandika punda wake akamfuata. Alivyomfuata, angalia shida ya huyu. Kwa sababu ya njaa amechoka, amejilaza mahali Mungu hakutaka alale. Alitakiwa aendelee tu, arudi mpaka alikotoka. Kalala, akasema ngoja nipumzike, ni relax. Una relax eh? Angalia kilichotokea. Nabii akamkuta yule mzee, akamwambia, nimesikia habari zilizotokea, mimi na mimi ni nabii, twende nyumbani kwangu kale chakula. Akamwambia mzee, Mungu aliniambia nikija huku nihubiri, nifanye hivi, nifanye unabii, niondoke nisile chochote. Akamwambia na mimi ni nabii, Mungu ameniambia. Kwa Mungu anajikosoa. Mungu ameniambia twende ukale chakula. Nabii akamdanganya. Na hapo ndipo tunawafundisha watu ujue, mwalimu anapofundisha, mtumishi anapohubiri, jifunze kutofautisha neno la Mungu na mitazamo yake binafsi. Jina la Yesu libarikiwe. Jifunze kutofautisha. Nimekuambia, si unasikia hata mafundisho ya ndoa siku hizi, mtu anaweka mitazamo yake, experience yake, anasahau neno linasemaje. Ni bora kama unatoa mitazamo yako useme mimi nionavyo, lakini usiseme neno linasema. Hasa tuna kanisa ambalo mambo yanayowafurahisha wanayapokea kwa nguvu sana, lakini mambo yaliyonyooka hivi wanasema mzigo mzito sana, weka pembeni. Kwa hiyo jifunze, huyu nabii mzee hakutumwa na Bwana, lakini anamrudisha kijana wa watu wakiwa wamekaa mezani wanakula chakula. Neno la Bwana likamjia nabii mzee. Alafu angalia neno la Bwana linavyomjia, anavyozungumza. Anasema, kwa kuwa umekataa kutii sauti ya Bwana utakufa kama vile Bwana alivyosema neno lake. Kilichomuua, sauti ya Mungu iliyompa maangalizo ilikuwa imebeba na nguvu pia ya kumharibu asipotekeleza. Haleluya. Mwalimu, kwa nini unafundisha hivi? Kwa sababu watu wanaichukulia sauti ya Mungu kwa wepesi. Sauti ya Mungu ikija, jambo la kwanza inatakiwa kufanya ni kuweka hofu, uchaji ndani yako, roho ya kumcha Bwana, kwamba kwa kuwa Mungu amesema, Mungu nisaidie kutekeleza. Kwa kuna mikwamo mingi tunafikiri ni shetani, mapepo, wachawi, kumbe shida ni sisi wenyewe. Mungu alikwambia akakupa angalizo, wewe ukasema kuna shida gani kwani?
Kwa sababu ukidharau sauti ya Mungu umemdharau Mungu. Ni kama umepindua mamlaka yake. Chanzo kingine ni shetani. Sema shetani. Sasa chanzo kingine ni shetani. Shetani ana sauti yake inaitwa kiroho, tunaita sauti ya adui au sauti ya shetani. Na ukianza kutafsiri department zake utakutana na sauti za mapepo, sauti za mizimu. Hiyo yote ni sauti ya shetani. Utasikia kwa kweli sauti za mizimu zinasumbua. Sio sauti za mizimu, sauti ya shetani kwenye department ya mizimu. Mizimu, naifahamu mizimu. Lakini kuna sauti ya shetani kupitia mawakala wake, mawakala wa giza wanaweza kupitisha sauti ya adui kabisa, sauti ya shetani kabisa. Ndio maana utaona shetani amekopi vitu vingi. Yaani shetani ana uwezo wa kukopi mpaka, ana uwezo wa kukopi mpaka kalama kabisa. Ana uwezo wa kukopi kalama ya unabii, ana uwezo wa kukopi kalama ya ualimu, ana uwezo wa kukopi kalama, ana uwezo wa kukopi. Yaani kitu ambacho hawezi kukopi tu ni tunda la Roho. Hawezi kukopi tunda la Roho, hawezi. Utakatifu hawezi kukopi. Ndio maana mtu yoyote akitaka kuwa mshindi, anapoanza kujifunza kuanza kuishi maisha matakatifu, ni hatua kubwa sana ya kumshinda shetani. Ukishinda uovu, umeshaanza kufanikiwa kumshinda shetani. Usiposhinda uovu, unakuwa mteja wa kuombewa kila siku. Usiposhinda uovu, nisikudanganye, utakuwa mteja wa kuombewa na kutabiliwa kila siku, kwa sababu maroho yatanyooka na wewe. Kwa hiyo shetani ana sauti, na sauti yake tunaiita sauti ya adui, na nimekuonyesha namna inavyoweza kupita kwenye maeneo mbalimbali. Anatumia mawakala wake, lakini yeye mwenyewe anaweza kuongea. Nilisoma kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Maandiko yanasemaje? Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Naomba nikusomee hapo tu alafu tuendelee. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Sema akijaribiwa na Ibilisi. Anasema na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia. Hata zilipotimia. Zilipotimia maana yake ilipofika siku ya 40, maandiko yanasema aliona njaa. Ibilisi akamwambia, neno akamwambia, maana yake mazungumzo yakaanza. Yaani Yesu amejaa Roho, ameongozwa na Roho, amefunga siku 40, yuko kwenye viwango vya kiroho, alafu shetani anakuja kwa ajili ya mazungumzo. Maanake kwa lugha nyingine ile kusema kwamba mimi nimefunga, shetani hawezi. Hujasoma maandiko. Yaani ukifunga ukienda viwango vya kiroho sana, ujue pia huko huko mtakutana na lugha zake atazozungumzaga kwenye viwango. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa ninachosema? Biblia inasema Ibilisi akamwambia, maana yake akazungumza, maana yake shetani anatoa sauti, sauti yake ikaanza kuongea. Anasema hivi, akamwambia, anamwambia nini? Anasema, anamwambiaje? Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Jaribu lile lile la kwanza, Mungu amesema eti msile matunda yote ya mti huu. Jaribu la chakula lililomwangusha Adamu, Yesu anakutana nalo la kwanza hilo hilo. Amepata njaa, chakula. Umefahamu chakula? Si unamfahamu mtu anaitwa Esau? Ndegu, chakula, akauza uzaliwa wa kwanza. Adam, chakula. Yesu anakutana nayo chakula. Kwa hiyo unakuwa na makini na chakula. Ukiwa kwenye njaa, ukiwa kwenye uhitaji fulani, kuwa makini, kwa sababu uhitaji wako linaweza kugeuka kuwa jaribu lako. Adui atatumia hali hiyo hiyo kuleta sauti yake. Kwa nini unateseka wewe? Si utatubu tu.
Si utatubu tu. Kwani ukichukua hii hela hapa, nani atajua we ni mhasibu? Watu wa Mungu, mnanielewa ninachosema? Atatumia uhitaji wako kufanya kitu ambacho hutaona masala yake hapo. Uhitaji ulio nao ndiye anautumia. Yesu ameona njaa, anatumia njaa ya Yesu kufanya nini? Kumshawishi afanye muujiza. Wewe si mwana wa Mungu. Na kweli Yesu ana mamlaka ya kugeuza jiwe kuwa nini? Mkate. Lakini sauti inayomwambia imetoka kwa nani? Mungu akisema, akilituma neno, afu neno likaja kwako kabisa, na Mungu amemtuma mtu, lile neno lazima litimize kile ambacho limetumwa kwacho. Adui akitumia, anakuwa ametumia fursa ya kumlaghai mtumishi atoke kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini wewe ulichotabiliwa kitadumu kwa muda mchache na kitaondoka, hali itarudi pale pale. Ndio nasikia mtu anasema nabii alinitabiria kabisa na akaniambia mambo yangu, lakini hali yangu haijabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini saa ile alijaribiwa kwenye njaa aliyonayo ya kufanya kile kipawa ambacho Mungu amempa. Ndio hapo utaona watu wanakuwa sensitive kupima. Mtu anakuambia sikia neno la Bwana, afu ndani yako unasema mbona kama vinagongana, vinashindana. Kwa ukishasikia vinashindana, huwezi kusema amina, unakaa kimya. Anasema Yesu akajibu, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Amen. Sasa pointi yangu ya msingi nataka uione hapa, sauti ya shetani alipomjaribu kwenye hili jaribu, akaenda jaribu la pili. Unakumbuka jaribu la pili lilikuwa nini? Anajaribiwa kwenye ibada, kwenye ibada na mali, anamlinganishia kwa sababu alijua mtu yoyote anayetaka kuwa mtu mkubwa, yani ili uwe mkuu, ili uwe nini, lazima uwe na nini? Na pesa pia. Iwe serikali, iwe ufalme, lazima uwe na pesa. Huyu yuko kwenye viwango vya juu vya kiroho. Eneo mojawapo atakalolihitaji ni fedha na mali. Shetani anamwambia ukinisujudia mimi takupa fahali yote huyo ulimwengu. Tena Biblia inasema alimtembeza ulimwengu mzima na fahali zake akamuonyesha, afu akamwambia sharti nisujudie mimi tu na kupatia, nifanyie ibada na kupatia. Wewe unauliza gharama yote hii shetani anatumia azunguke kote kumzungusha Yesu, afu anamwambia nikupe fahali ya ulimwengu. Alikuwa anawinda nini? Anawinda nini? Anajua Yesu alichobeba, anajua Yesu amekuja kwa ajili gani. Kwa hiyo anawinda ili amvuruge lile kusudi la ujio wake lisitimie. Anasahau kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hizo fahali anazomuonyesha wakati zinaumbwa alikuwepo. Kwa unaona, kwa unapoomba kwamba Mungu nifungulie milango ya uchumi, lazima uangalie tahadhari. Wakati unaomba hivyo, je, adui akija akikwambia nisujudie nikupe hiki, utafanyaje? Lakini jaribu la mwisho anajaribiwa kwenye eneo la kumtegemea Mungu. Wewe unamtegemea Mungu Bwana, jirushe hapo afu jitupe. Amjaribu Mungu. Je, Mungu ananipenda? Ndio maana saa nyingine tunaotazalisha watu. Usikubali kuwekewa mkono kirahisi rahisi. Usikubali kuzunguka zunguka kwamba nimeona mtumishi amekuja mahali basi ngoja. Muulize Mungu, muulize Mungu, muulize Mungu. Ni bora changamoto ulizonazo chache ubaki nazo hizo kuliko kuongeza mengine. Watumishi wamezunguka maeneo mengi, wamebeba vitu vingi ambavyo huwezi vijua wewe, uvijui wewe, uvijui, uvijui. Usiwe mwepesi. Ndio maana unaonaga mimi nawekeza sana kwenye kuwafundisha na kuwaombea hapa hapa. Najaribu kujenga moyo wa kwamba Mungu anaweza kunisaidia hata kama sijakutana na mtumishi. Mungu huyu anaweza kunisaidia. Kwani huyu Mungu aliyemsaidia mtumishi ni yupi? Si ndio huyu huyu anayenileta na mimi kanisani? Acha niombe hapa hapa nione huyu Mungu kama hatanisaidia. Mungu ni wa milele. Mungu anabaki na watu wake milele. Ndio maana kanisa lazima lifundishwe kupokea urithi uliokamilika unaotoka kwa Mungu kabisa.
Sauti ya adui inaweza kubeba maonezi ndani yake. Sema maonezi. Neno maonezi maana yake ni matukio au mashambulizi ambayo hukustahili kuzuku, yani hukustahili kuathiriwa nayo, unaathiriwa nayo. Yani sio haki yako kutendewa hayo, unatendewa. Yani kuna mtu sio haki yake. Kwa mfano kibibilia, ukiokoka sio haki yako kukaa na pepo ndani, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka amempokea Yesu anatakiwa kujaa Roho na mwili wake uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kosa kubwa kukaa na pepo ndani, sio sawa. Mtu akiokoka kibibilia, miungu ya familia haitakiwi kuwa na nguvu kwenye maisha yake, kwa sababu kwa miungu ni kama mtu aliyekufa. Yeye amekufa, lakini amefanywa kuwa hai ndani ya Kristo. Sasa nitafutie miungu yoyote ya ukoo wote inayoweza kushindana na Yesu ikashinda. Na kama haiwezi kushinda, kwa nini inapambana na sisi? Na hayo ndio tunaita maonezi. Kuna mpaka kifo cha maonezi, kifo kabisa, kifo cha maonezi. Kifo cha maonezi ndio tunaita premature death, yani kifo kabla ya wakati wako. Kwa sababu kifo cha maonezi maana yake tunategemea mtu anayetakiwa kufa kabla ya wakati, kwanza ni mtu ambaye Mungu amempa neema, yeye akaamua kuiacha neema akaanza kutenda dhambi. Kumbuka alipopata neema alimkemea shetani akamkanyaga. Sasa ameacha neema, anatenda dhambi anavyojifurahisha. Atapigwa aina fulani ya magonjwa. Anaweza asipigwe na ukimwi, anaweza, lakini atapigwa ugonjwa fulani ambao hakuna tiba duniani. Alafu anakufa. Kasome maandiko. Uzia alipomwacha Mungu alipigwa. Alipigwa na ukoma. Nyie mnasomaga tu kwenye Isaya mfalme Uzia, kilichomuua ni ukoma, tena sio ukoma wa mikononi, ukoma wa usoni. Kasome maandiko. Mwingine namkumbuka alimwachaga Mungu, tena ni mfalme, alipigwa ugonjwa wa matumbo mpaka yakamuua. Kwa nini? Kwa sababu ukimwacha Mungu unakaribisha kitu kinaitwa premature death, unakufa kabla ya wakati wako. Sasa kuna sababu za premature death. Kwanza, uovu. Mtu anayefanya uovu anakaribisha kifo kabla ya muda wake. Sawa, mnanielewa ninachosema? Lakini kuna sababu nyingine ambayo sasa hii ninaposema maonezi, maonezi maana yake hujafanya dhambi, hujamkosea Mungu, lakini unakufa. Kwa sababu premature death inasababishwa, nimekwambia, moja na uovu. Pili, inasababishwa na vita ya adui. Yaani kuna mawakala waliopewa kazi ya kuua watu kabla ya wakati wao. Yaani mtoto anakufa kachanga, anakufa kana miaka 7, kuua watu kabla ya wakati wao, premature death. Lakini sasa hivi ni visababu kabisa. Lakini kuna sababu nyingine. Ninaposema sababu za mawakala wa giza, maana yake hujai kuona kuna familia ambazo wanakufa kabla ya wakati, yani kumetengenezwa mfumo wa kiroho, laana ya kuua watu, watu wasiishi miaka mingi. Lakini kuna sababu nyingine. Hii sababu sasa ninayoisema, kuna sababu inaitwa maonezi. Sema maonezi. Maonezi maana yake huyu mtu hajafanya uovu. Huyu mtu kwa kweli sio kwamba ametenda dhambi. Lakini huyu mtu sio kwamba Mungu amepanga afe, ila kuna maonezi amepata mlango. Maonezi, jamani, ukisema mtu ameonewa, maana yake sio haki yake kutendewa alichotendewa. Unajua kuna mtu amefanya kosa, tunasema kwa kosa hili unahukumiwa na ni haki yake kuhukumiwa. Lakini huyu anapewa hukumu, hajafanya kosa. Ndio yanayoitwa maonezi. Na maonezi yanapata mlango tunapokuwa tumekosa maarifa. Kwa sababu maonezi yanapata mlango moja tunapokuwa tumekosa maarifa. Kwa sababu maonezi yanamvizia mtu.
Maonezi ni kutendewa jambo baya ambalo hukustahili kutendewa. Yaani we ni mtu mwema, lakini unatendewa jambo baya ambalo haliko kwenye utaratibu wala kalenda ya kukufikia, ila linatokea. Hayo yanaitwa maonezi. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa yanaweza yakaja kwa sura ya mashambulizi, yanaweza yakaja kwa sura ya magonjwa, yanaweza yakaja kwa sura mbalimbali. Maonezi yanaweza yakaja kwa sura ya kifo cha kabla ya wakati wako, yanaweza yakaja kwa sura ya mashambulizi, yanaweza yakaja kwa sura ya kuonewa kwenye eneo la uchumi. Yaani wewe mbingu zikikuona una kila kitu, una uwezo, una kipawa, una nguvu, zimewekeza baraka ya kustawi kiuchumi. Yaani mbingu zinaona una makampuni, lakini huku una madeni yasiyolipika na hujui utayalipa lini. Alafu mbinguni wanakuona tofauti, huku unaishi maisha ya tabu sana. Hasa huyu mtu tunasema ameonewa. Kibibilia mtu akizaliwa mara ya pili anakuwa kiumbe kipya. Na kisha kuwa kiumbe kipya, kibibilia mtu akiokoka anahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, yani ufalme wa Mungu. Kibibilia mtu akiokoka anaanza kulindwa na nguvu za Mungu. Kibibilia mtu akiokoka ametoka kwenye laana ameingia kwenye baraka, ametoka kwenye mauti ameingia kwenye uzima. Sasa kama ameokoka, mauti inapoonekana tena kwenye maisha yake, huyu aliyeokoka anaye Yesu, ameokoka, anampenda Yesu, alafu mauti imekaa, maana yake hii mauti imepitia mlango wa kumaonezi, inamuonea. Na kwa nini inamuonea? Kwa sababu moja, hana maarifa. Pili, ukizimia siku ya taabu, maana yake nguvu zako ni nini? Ni chache. Hajaandaliwa kutembea na kiwango cha nguvu kinachoweza kumfanya kuwa mshindi kwenye mazingira hayo. Kwa anaonewa kwa sababu nguvu zake ni chache. Hana maarifa, nguvu zake ni chache. Tatu, unaweza kuonewa kwa sababu hekima yako imepungua. Wao wana kafara za wanadamu, wanadamu za wanadamu. Wewe unayo damu ya Yesu ambayo haichuji pawa. Wao pawa zao huwa wanauisha kila baada ya muda, lakini wewe damu ulionayo haichuji, ni ya milele. Ina pawa leo, ina pawa kesho, ina pawa miaka yote. Wewe una damu yenye pawa ya umilele. Alafu unakimbia watu ambao wameweka damu za watu. Sema wataniua. Yani ndoto nimeota mbaya. Tena hapo ndio tunasema wameniletea wateja. Itajulikana kwamba kati ya nuru na giza kipi kinashindaga. Yani ayaya, sijui naongea na walokole na Wakristo hapa. Ninaongea na watu wanaojua Yesu ni Bwana kwenye maisha yao. Wewe una damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Alafu mtu anachukua jina lako kirahisi rahisi tu, anaenda kutoa damu ya kondoo, anatoa damu ya mbuzi, anataja jina lako, anasema nimefunga nyota yake ya biashara, nimefunga mikono yake, na unafungika kweli. Unaona ishara zote kwamba mikono yangu kuna namna imekuwa na ganzi, mikono yangu mwalimu, kuna namna naona inabadilika. Unaona ishara zote, Mungu anakuletea mpaka ndoto, afu unasema yani nina vita, unaanza kulalamika, sijui nifanyeje, badala ya kunyanyuka kusema ase, mimi ndio wakunichezea. Mmekopoteza, mmekosea mtu nyinyi. Hivi nyinyi mnafahamu mimi ndio wakunichezea? Mimi ninatembea na yule ambaye akiwa msalabani kwa jinsi ya mwili alikuwa kama vile amesulubiwa, amechubuliwa, lakini maandiko yanasema kwa jinsi ya roho alikuwa anashangilia mbele za Bwana, alikuwa anazishangiliza mbingu. Kwa nini anasema alishangilia? Alishangilia kwa sababu ushindi ulikuwa unapatikana pale. Alafu mtu anatokea tu anakutishia, nimemtolea na mbuzi, nimemtolea mbuzi, alafu unajaa upepo, mbuzi. Mwalimu, wamekusanyika, wamekubaliana na ndugu zangu, hata wawe mamilioni. Sijui unanielewa ninachosema. Hata Wawe mamilioni. Saa nyingine jasirika tu, hata kama unaona kaupako ni kadogo, sawa, una upako lakini una Yesu wa Nazareth. Jasirika tu, unakwama wapi? Na kuambia ufahamu huo ukikuingia utakuja kushangaa nguvu zilikotoka ujui. Alafu ukipita hivyo anakuambia huyu ni mchawi kuliko sisi. Unajiuliza uchawi umeutoa wapi? Hawajui. Mungu uliye naye nyie watu ni mkuu sana. Wewe una Mungu, usingekuwa na Mungu umekuja kutafuta nini hapa? Huyo Mungu anayekufanya uje kwenye makongamano haya, huyo huyo anaweza kukusaidia kwenye maisha yako, anaweza kukupigania wewe. Acha kuogopa. Kuna magonjwa yanatesa watu, usifikiri wala ni shetani, mengine ni maonezi tu. Adui ametumia mlango wa maonezi. Sasa andika tu hiki, andika hiki kichwa, sitaeleza. Ishara za kujua kuwa maonezi yaliyoko kwenye maisha yako yamepita kwenye lango la sauti ya adui. Kwa sababu kuna maonezi mengi yanatukuta, mengine yamepita kwenye lango la sauti, sauti za adui. Nitaje tu vitu, ishara chache tu. Zilikuwa ishara kama 8 hapa, lakini nitaje chache. Sauti ya adui ni nini? Sauti ya adui ni sauti inayopingana na mapenzi ya Mungu. Inaleta hofu, mashaka, kukata tamaa na uharibifu wa kila namna. Yaani wewe unavyoishi hapa duniani, yako mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa sauti ya adui inapokuja, lengo lake kubwa ni kupingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya adui ni sauti inayopingana na mapenzi ya Mungu. Umeandika mpaka hapo? Unaweka mkato. Inaleta hofu, mkato. Mashaka, mkato. Kukata tamaa na uharibifu wa kila namna. Aya, lango la sauti maana yake nini? Lango, andika lango la sauti. Tumezungumza yanayopita kwenye lango la sauti, andika tumalizie. Lango la sauti ni njia ambayo maneno, taarifa, ushauri, vitisho au kauli fulani huingia moyoni na kuathiri imani, maamuzi na maisha ya mtu. Ni njia ambayo maneno, taarifa, ushauri, vitisho au kauli fulani huingia moyoni na kuathiri imani, maamuzi na maisha ya mtu. Kwa hiyo kama hii kauli imetoka kwa Mungu, inaathiri imani kwa kuifanya imani ya huyu mtu ijengwe na kuimarika. Kama hii taarifa imetoka kwa shetani, inaathiri imani kwa kuifanya imani hii kudhoofika. Kwa hiyo lango la sauti ni njia ambayo maneno, kwa sababu maneno yamebeba sauti, taarifa imebeba sauti, ushauri. Ndio maana wanadamu wanaweza kukushauri, lakini Mungu anaweza kukushauri. Wanatumia nini wote? Sauti. Lakini hizi sauti huwa zinaenda wapi? Moyoni. Vitisho huwa vinatoa sauti, vinaenda wapi? Moyoni, ili kuathiri imani, maamuzi na maisha ya mtu. Hapo umeshaandika, si ndio? Sasa angalia ishara namba 1, andika tu ishara namba 1. Utajuaje kwamba maonezi yaliyoko kwenye maisha yako yamepita kwenye lango la sauti ya adui? Ishara namba 1 ni ishara ya hofu badala ya imani. Hofu badala ya imani. Unajikuta unaogopa, yaani unaogopa kuhusu kesho yako, unaogopa kuhusu ndoa, unaogopa kuhusu kazi, unaogopa kuhusu maisha yako bila sababu ya msingi, ila unaogopa. Yaani mtu unaogopa. Unaweza kuwa unaogopa kwenye eneo fulani mpaka mtu akikuuliza kwa nini, unasema ila hili eneo ninaogopa, kikitokea hiki je? Ishara namba 2, uzoofu wa kiroho. Sema uzoofu wa kiroho. Uzoofu wa kiroho ni kuzofika kiroho. Ukiona unazofika kiroho, hii ni ishara kwamba kuna sauti imefungulia maonezi fulani kwenye maisha yako, kwa sababu huu ni udhoofu unaotokana na kusikiliza maneno fulani ambayo husababisha Yaani ukikuta kuna maneno ambayo uliwahi kusikiliza yakakusababisha ulikuwa mwimba kwaya ukaacha kuimba kwaya. Yaani ukajikuta tu yale maneno yamevunja moyo wa kuimba kwaya. Alafu mliwahi kusikiliza maneno, ulikuwa muombaji, ghafla hujisikii kuomba. Kuna maneno uliwahi kusikiliza, ulikuwa kiongozi mzuri, unamtumikia Mungu, ghafla ukazila mpaka uongozi. Kwa unasikia mtu anasema nimeacha kuimba kwaya, nimeacha kufanya. Kwa ni uzoefu unaotokana na kusikiliza maneno fulani ambayo husababisha kufa kwa hamu ya kuomba, kusoma neno la Mungu au kwenda ibadani, kumtumikia Mungu, vinakufa. Unabaki mtu anamtumikia Mungu ni kama anajilazimisha. Fikiria kwa mfano, Mungu alikuwa amekupa karama ya ukarimu. Yaani wewe ni mtu mkarimu, ulikuwa unajisikia raha kumtolea Mungu. Watu wakasema, yani hawa watu hawa ni wa kuwafuatilia hawa. Anajifanya mtoaji toaji, anajifanya mkarimu. Sema sasa mimi nilikuwa nafanya kwa moyo, kwa nini wamenisema hivi? Kumbe ile sauti yule mtumishi hakuwa yeye anaongea, ni adui alikuwa anapitisha ile sauti kupitia yale maneno ili wewe uzofike kiroho. Angalia, ulipoacha kufanya ukarimu, kuna namna unajisikia huku ndani kumepungua. Unajisikia mwenyewe kwamba hivi kuna shida gani? Wakati ulipokuwa mkarimu ulikuwa unasikia amani, unasikia uhuru, unasikia vizuri, lakini kuna namna huku kumepungua kwa sababu ya yale maneno. Unagundua hii ni ishara kwamba umezofika nini kiroho. Na hiyo ni ishara kwamba ukizofika tu kiroho ni ishara kwamba maonezi fulani yamepita kwa njia, na alikuwa anatafuta kupiga. Na unajua, ngoja nikwambie, kuna mambo utayaona hapa kwenye hii kuzofika kiroho. Jambo la kwanza utakaloliona, utaona kuchoka kuomba. Yaani mtu alikuwa anaombeaga familia anachoka. Jambo la pili, unapoteza moyo wa ibada. Jambo la tatu, kujiona kuwa uko mbali na Mungu. Yaani kuna mtu ukimwona hivi anakuambia, mimi mwalimu, Mungu yuko mbali na mimi. Unafikiri Mungu yuko karibu? Yaani kuna mitazamo inajengwa kichwani, unamuona Mungu yuko, yaani Mungu ni kama yuko Marekani, wakati kumbe anakaa moyoni mwako. Lakini jambo la nne, kujiona huna nguvu ya kushinda. Yaani hata jambo dogo tu unasema, yaani mimi siwezi kushinda, mimi hapa sina nguvu ya kushinda. Lakini jambo la tano, unakuwa na mawazo ya kushindwa kila wakati, hata kabla hujalianza jambo. Acha kuogopa, kataa hizo sauti, kataa, mwamini Yesu. Usikubali chochote kikuue, ufe kwa mpango wa Mungu. Kama Mungu ameruhusu sawa, kama hajaruhusu kataa mpaka dakika ya mwisho. Nyanyua mikono yako juu. Mandarabashandarabako orabashanda rimandarabako. Oh. Sema, e Mungu ria hai, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa jioni ya leo, asante kwa neema hii, asante kwa kibali chako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ria hai. Asante kwa kusema nami kwa habari ya sauti. Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana, unaijua hali yangu ya kiroho, unajua mambo yanayonipa hofu, unajua sauti zilizopita kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwenye uchumi wangu. Wewe Yesu unajua, Roho Mtakatifu unajua, ziko sauti ambazo zimetumika kama lango la kupitisha maonezi kwenye maisha yangu, zimeniaminisha nione ya kuwa kwamba kuna mambo Hayawezekani, na kuna mambo yanawezekana, lakini sivyo ambavyo neno lako linasema. Jioni ya leo ninaamua kuliamini neno lako. Neno lako linasema yote, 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 yote yawezekana, yawezekana kwake aminie, kwake aminie, yote yawezekana kwake aminie, yote yawezekana kwake aminie. Baba, ninakuamini wewe, ninakuamini wewe ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza. Yes. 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 Jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba kwa namna ambayo nimekuwa na hofu, nimekuwa na mashaka, nimezoofika kwa jinsi ya rohoni. Ninaomba toba, ninaomba rehema, unisamehe Bwana kila sauti niliyoiruhusu kwenye maisha yangu. Jioni ya leo nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Jioni ya leo ninakutaka wewe na sauti yako juu ya maisha yangu. Jioni ya leo ninakataa kwa damu ya Yesu kila maonezi, kila maonezi, maonezi juu ya afya yangu, maonezi juu ya maisha yangu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya familia, maonezi yaliyopita kwenye uchumi wangu. Jioni ya leo, jioni ya leo ninayakataa, ninayang'oa. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana dakika moja, nenda mbele za Bwana. Ninaibadilisha sasa, ninaondoa sasa na hiyo sauti, sauti iliyofungua mlango wa hayo mateso, inayokuaminisha kwamba haiwezekani. Sasa kwa jina la Yesu, yeyuka hiyo changamoto, hilo tatizo linaachia maisha yako. In Jesus, in Jesus, in Jesus. Yes, yes. Mapepo ya hofu yanaondoka kwenye maisha ya watoto wa Mungu hao. Yes, mapepo ya hofu, roho ya hofu unayeleta shida kwenye maisha ya watoto wa Mungu hao, unaondoka in Jesus name. Endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus. Pokea mama, pokea mama, pokea. Yes, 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 yes. Pokea mtumishi, pokea mtumishi, pokea mtumishi. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Yes, pokea, pokea mama. Kuanzia leo kusiwe na hofu. Yes, kuanzia leo, kuanzia leo hiyo sauti imekomeshwa, nao yaliyobebwa kwenye sauti yameachia. Yes, pokea. Yes, mshike huyu. Wewe roho uliyepita kwa njia ya sauti, mwachie huyu mama mateso, achia, nasema kuanzia leo wewe ni roho, wewe ni roho. Achia, achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako. Nasema achia kwa Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, in Jesus name. Wewe roho unayezuia maisha yake, unayezuia maisha yake, wewe roho unayepambana kuzuia maisha yake, haya, na ajili ya moto, na ajili ya moto, ninaondoa hiyo mipaka kwenye maisha yake kuanzia sasa. Jesus name, Jesus name. Hakuna kurudishwa nyuma tena, hakuna kuzuiliwa. Siogope mwanamke, kila janga linalotengenezwa kwenye maisha yako kuanzia sasa hawatakushinda, hawatakuzuia. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Weka mkono wako kifuani kuanzia leo, usiogope. Yale yanayokutisha hayatakutisha tena. Bwana anayashughulikia, Bwana anayaondoa, Bwana anasolve hiyo kesi, Bwana anaondoa. Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia leo, in Jesus name. Kuanzia leo, in Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, in Jesus name, in Jesus name. Hakuna hofu, hakuna mateso. Kuanzia leo, kuanzia leo, mwachia kisha msogeze. Kuanzia leo hakuna hofu, kila hali inaachia. Yes, pokea mama, pokea mama yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo naachilia nguvu ya Mungu juu yako. In Jesus name, in Jesus name. Mshike kifuani huyu mama. In Jesus name. Mshike kifuani tu hapo. In Jesus name. Na iwe kwako mama, na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako. Oh my Lord, oh my Lord. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Ninaondoa, ninaiondoa hiyo hali kwenye maisha yako kuanzia sasa. Hayo maonesi, hayo maonesi, hayo maonesi, hayo maonesi, achia kwenye maisha yako in Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, yasikae kwenye maisha yako kuanzia leo in Jesus name, in Jesus name. Hofu inatoweka, imani ndani yako, hofu inatoweka mtumishi, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Yasiwepo maonesi, maonesi yasiwepo. Weka mkono wako kifuani dada, maonesi yasiwepo kwenye maisha yako kuanzia tarehe hii. Ninaongea kwa mamlaka ya jina la Yesu, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru. Usiogope kitu tena kuanzia leo, in Jesus name, in Jesus name. Sawa sawa na kiu yako, sawa sawa na imani yako, hiyo hofu inaondoka, na kila kilichosababisha hofu na kila sauti kuanzia leo, kuanzia leo ninavyosema, kuanzia leo ninavyosema, kuanzia leo ninavyosema, kuanzia leo ninavyosema, kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa hiyo hali yako, Bwana anaiondoa kwa jina la Yesu aliye hai, in the mighty name of Jesus. Pokea mtumishi, in Jesus name. Yes, in Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia leo imeshakuwa, imeshakuwa, wow, imeshakuwa. Huyu dada bado ninaifahamu kesi yake bado, eh? Bado